Star muziki Diamond Platnumz ameweza kufanya interview pamoja na jarida kubwa zaidi Marekani, ambapo hii interview iliweza kuzaa makala ambayo wao Billboard wameweza kuitoa rasmi bana siku ya hapo jana. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye aliweza kutusanua kwamba atakuja na album mpya ambayo album hii itaweza kutoka Septemba tarehe 9 bana, mwaka hajaweza kuutaja. Yeye Diamond Platnumz, makala hii hapa ambayo imekuwa ikimuelezea yeye Diamond Platnumz kipindi ambacho anaanza muziki mpaka sasa hivi, ameweza kutusanua baadhi ya vitu tofauti tofauti. So ukiachana na album tu ambayo ataenda kuiachilia mara baada ya albamu yake ya mwanzoni kabisa ambayo aliweza kuitoa bana back in the days ambayo inafahamika kwa jina la A Boy from Tandale. Sasa hivi kwamba Diamond Platnumz pia katika makala hiyo hapo ya Billboard ambayo aliweza kufanya interview pamoja nao, ameweza kueleza kwamba hawezi kuachilia wimbo wowote na msanii mkubwa wimbo mbaya. In case kama akipata nafasi ya kuweza kufanya kazi pamoja na Chris Brown, yeye Diamond Platnumz ameweza kueleza kwamba anaweza kumtumia Chris Brown muda wowote wimbo pamoja naye, lakini anahakikisha kwamba wimbo ambao ataenda kutoa ni wimbo ambao bana ni hit song ambao hata akifanya pamoja na Chris Brown, Chris Brown hatajutia, kwa sababu mara nyingi yeye Diamond Platnumz akipata nafasi kufanya kazi pamoja na wasanii wakubwa bana amekuwa akifanya kazi kubwa kinoma noma. Bana hata nikukumbushe kipindi ambacho Diamond Platnumz anafanya kazi pamoja na Davido, ni wimbo fulani hivi ambao uliweza kutambulisha hatua nyingine ambayo Diamond Platnumz aliweza kuipiga kupitia muziki ambao aliweza kufanya na msanii ambaye tayari anafahamika ulimwenguni kote. So Diamond Platnumz pia kupitia interview ambayo aliweza kufanya na Billboard aliweza kueleza kwamba ni kwa nini anapenda sana kutoa nyimbo tofauti tofauti ambazo zimekuwa na vibe, yani ni nyimbo fulani hivi ambazo zina furaha ndani yake. Kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye ameweza kueleza kwamba alishawahi kufanya nyimbo tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiwa na hisia za kimapenzi, ambazo nyimbo zilikuwa zikiwa zinahuzunisha. Sasa Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba nyimbo hizo aliweza kuzifanya, lakini zilikuwa hazina mauzo mazuri kama alivyotegemea. So yeye akaamua kufanya nyimbo tofauti tofauti ambazo ziko zina vibe ambaye mtu yoyote kutoka sehemu tofauti tofauti anaweza akasikia. Na aliweza kuwa amewaambia haya maneno baada ya kuweza kuwasikilizisha bana kionjo cha wimbo wa Down ambao ametoka kuachilia katika siku za hivi karibuni. Lakini mbali na hapo pia Diamond Platnumz aliweza kusanua kwamba kunayo changamoto kubwa sana ambayo aliipitia kipindi ambacho anashuti wimbo wake wa Komasava. Alisema kwamba kuwa bosi bana mwenyewe ni suala gumu zaidi, kwa sababu kipindi ambacho anashuti wimbo wa Komasava bana huko Paris, yeye bana aliweza kupigiwa simu kwamba akaunti yake imeweza kufungwa, lakini yeye akaweza ku stop masuala ya kushuti na kuanza kulia. Alilia sana kipindi ambacho akaunti yake bana anapigiwa simu kwamba imeweza kufungiwa kipindi ambacho anashuti wimbo wa Komasava ambao pia ameweza kumshirikisha msanii ambaye anafahamika kwa jina la Jason Derulo. So kwa upande wa Diamond Platnumz, hayo ndo mambo ambayo aliweza kusanua kupitia bana interview ambayo aliweza kufanya na Billboard, makala fulani hivi ambayo ilikuwa ipo full package kabisa. Ni upi mtazamo wako kwa mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now? Dropisha comment yako kwenye anja comment hapo, usije kusubscribe kwa taarifa kadha kadha. Hii ni Sawasawa Online Digital. Chao chao.